Pale nilipo. Amen.
Amen.
Na wapendwa wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja tena siku ya Thursday. Mungu amekuleta. Umekaa upande mmoja sana. Walio nyuma siku hapa balance. Umeweka unajua madhabahu. Amen.
Amen.
Kuna nafasi hapa. Amen.
Amen.
Tumekuja tena, ni mchana wa baraka sana.
Yeah.
Mungu anataka watu wake wakutane na yeye kila siku, sio siku moja. Every day you should be in the house of the Lord every day. Dada, kuja ukae hapa nikuone vizuri, ama mtoto akusumbua? Oh, sawa sawa. Victorious Christian is the one who is a daily worshipper, a daily worshipper. Anapatikana katika nyumba ya Mungu kila siku, ako pale. A church bird. There's a jail bird and a church bird. You should be a church bird. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu ana mawazo mema. Mungu anatuwazia mema, but you must activate it. Si automatic, si automatic. Si automatic. Baraka za Mungu zipo, lakini si automatic. Zina conditions zake. Amen.
Amen.
Ziko na conditions zake. Baraka za Mungu ziko na conditions. Na ndiposa tunakuja kwa ibada. Amen.
Amen.
Unatimiza zile conditions zote ili tuwe washindi. Without that tunaweza kuwa tumeokoka, eh? Na tuna struggle until the end of time, mpaka siku ya mwisho tuna struggle. It's very possible. Na unajua shetani anapinga sana vitu zetu, wale ambao wameokoka. Watu wameokoka vitu zake hazikuji rahisi. Amen. Haziwezi kuja rahisi. Kwa sababu gani? Because you are an enemy of the devil. Yes. Na najua kwamba ukifaulu ufalme wa Mungu inapanuka. Anashajua moyo wako. Anajua pesa zako zinakuja kwa ufalme wa Mungu. So anakupiga na anapinga. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye upande wake ni nywe, kwa sababu ule is kept for slaughter. Yeye anawekwa kuchinjwa, ananepeshwa na chakula, ng'ombe wako unapatia chakula, ananona sababu unataka kuchinja. Sasa unaona kama wanaendelea vizuri. Unajua ukisoma kitabu cha Psalms 73 anasema kwamba miguu yangu karibu itoke kwa njia. Karibu itoke, you almost slipped away. Wakati alipoona wa dunia wakifaulu, wanaendelea vizuri, wanaendesha magari, karibu miguu yake na slip away, until entered in the sanctuary of the Lord. Mpaka siku alipoenda akapata ufunuo ya kwamba hao watu wamewekewa distraction, hao watu wanaendelea vizuri wamewekewa distraction. Ndio maana if you are born again and you are not in the fellowship with the Lord, ni rahisi kuanguka, sababu utaona kama Mungu amekuacha, utakuwa unajikompea wewe na wa dunia. Amen. Hata utaona mwenzako mlisoma naye yuko vizuri, atakutoroka. Ni mdunia na akaendelea vizuri. Sasa hutaki watu wajue mlikuwa na yeye hata shule. Ni mkubwa mahali fulani, director mahali fulani. Amen.
Amen.
So, lakini anasema kwamba my feet almost slipped away when I saw the prosperity of the wicked. Na vile wanaendelea vizuri mpaka siku nilipoenda katika the sanctuary of the Lord, ndio I understand their end, nikaelewa these people are kept for destruction. Amen.
Amen.
The Bible says that we are more than conquerors.
Yes.
Romans 8:37. Sisi zaidi ya washindi. So we are fighting from a point of victory. We are fighting from a point of victory. That's the good news. Because our victory has been secured, procured by Jesus on Calvary, at Calvary. So we are fighting from the point of victory. Unapigana kutoka katika sehemu ya ushindi.
Sababu ushindi wetu Yesu alishanunua. Lakini sio automatic. Unaweza kuwa na sabuni lakini usipochukua uoge hiyo sabuni itakuwa mchafu, na sabuni iko hapo. Sabuni iko tu hapo, lakini mpaka uchukue hatua, uchukue sabuni uoge. Ndio utakuwa msafi. So ushindi wetu uko, lakini lazima tuchukue hatua to activate that victory. Ushindi uko. Hakuna mtu aliyemwamini Mungu vizuri akakwama. Hakuna. Amen. Hakuna. Hata wewe unajua. Hata wewe unajua. Kuna wakati tunaona kama unakwama, lakini Mungu anafungua njia. Unasukuma kwa ukuta, lakini Mungu anafungua njia. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anamwamini Mungu ambaye atakwama. Hakuna. Hakuna. Nakwambia hakuna. Utaona kama unasukuma, lakini Mungu atafungua njia mahali hakuna njia kabisa. Iwe ni school fees, iwe ni nini, watoto wako watasoma, watakuwa hapo. They will be educated. Mama Koth, hao watasoma, usio na shaka. Watasoma, hao watasoma tena wafike mbali. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Nataka nizungumze kuhusu a fighting spirit. A fighting spirit. Eh? Mungu anatuita kwamba lazima tuwe tayari kupigana vita. Amen. Vita ya kiroho tuwe tayari, sababu vitu vyetu zinashikwa na shetani. Lazima tupambane na yeye, tumnyang'anye vitu vyetu ambaye ameshika. Haleluya, tupambane na yeye. Na wewe Mungu amekuokoa ili utetee familia yenu. Tetea nyumba yako na familia in general. Ndio maana umeokoka. Amen. You are a savior to your family. You are a savior to your family. I want to speak about the battle axe. Axe. Ni axe ama X? Nategemea mwalimu wake alikufundisha. The battle axe of the Lord. You are the battle axe of the Lord. You are the battle axe. Wewe ni shoka la Bwana. Wewe ni shoka. Unajua shoka? Eh? Wewe ni shoka. Na ukiona shoka unajua hapo ni vita, sio mchezo. Wewe ni shoka. Wewe ni shoka la Bwana. Wewe ni shoka la Bwana. Wokovu ni vita. Amen. Wokovu ni vita. Ndiposa wale unasema anaona anaangalia Afro cinema wakati wacha na yeye. After some time they will see the difference between you and them. Wataona tofauti kabisa. Itakuwa wazi kabisa. Haleluya. Wacha wale wakule wale wa Afro cinema. Na hujui vile shetani anawapangia huko mbele. The moment they are struck, they will never know who strike them. Sasa utapigwa, utajua nani amempiga. Amen. Bwana sio sana. Nataka tuanze polepole. 2 Samuel 23 from verse 1. 23 from verse 1. 2 Samuel chapter 23 from verse number 1. Hebu nipate msomaji asome katika jina la Yesu. Shetani ni mbaya, usipokuwa makini anaweza kuzuia vitu zako tu. Eh? Inasemaje?
23 verse 1.
2 Samuel
Aha, Samueli wa pili 23:1, Biblia inasema, basi haya ndiyo maneno ya mwisho ya Daudi, Daudi mwana wa Jese, anena.
23 from verse 1. Haya ndio maneno ya mwisho ya Daudi. Daudi mwana wa Jese Anena.
Anena huyo mtu aliyeinuliwa juu, yeye masihi wake Mungu wa Yakobo, Mtungaji wa nyimbo za Israeli mwenye kupendeza.
Huyo mtu aliyeinuliwa juu anena. Yeye masihi wake Mungu wa Yakobo. Kwanza. Amen. Soma tu, soma tu tukienda.
Ehe, tu inasema Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake linakaa ulimini mwangu.
Amen. Huyo Daudi
Mungu wa Israeli alisema, mwamba wa Israeli aliniambia, atawalaye mwanadamu kwa haki, akitawala katika kicho cha Mungu.
alisema.
Atakuwa kama nuru ya asubuhi juu ya nijapo, asubuhi isiyo na mawingu.
Soma tu.
Lichipukazo mimea ardhini kwa mwangaza baada ya mvua. Je, sivyo ilivyo nyumba ya Mungu Mbele za Bwana? Kwa kuwa amefanya nami agano la milele. Ina taratibu katika yote ni thabiti, maana ni wokovu wangu wote na shauku yangu yote.
Soma tu.
Lakini hata wachipuza watu wasiofaa.
Hiyo ni mstari wa
6. Lakini hata wachipua watu wasiofaa, watakuwa wote kama miba ya nyikani ya kutupwa, maana haichukuliwi kwa mkono.
So wacha nisikia Kizungu alafu endelee. But the sons of Belial shall be all of them as thorns, thorns thrust away because they cannot be taken away with hands. 7.
7 nasema mtu atakayeguza hiyo na awe chuma, na awe na chuma mpini wa mkuki.
Awe na chuma na mpini wa mkuki.
Nao watateketezwa papo hapo kwa moto.
But the men that shall touch them must be fenced with iron and the staff of a spear, and they shall be utterly burned with the fire in the same place. Baba, nasema ni asante kwa neno lako, ulibariki. Roho Mtakatifu, tawala mioyo yetu in Jesus name.
Amen.
Amen. Hapo Daudi anazungumzia siku za mwisho. Anasema kwamba baada ya yeye kutoka kutatokea the sons of Belial. Belial means the devil. Amen. Hallelujah. Kutatokea wana wa Belial, the sons of Belial. And these people will be like thorns to the people of Israel. Amen. They shall be like thorns. Lakini anasema kwamba they shall be like thorns that cannot be touched with the hands. Hizi shikwa na mkono tu, ni miba. Unajua miba, kuna alaktari, miba ile kama zile za nyumbani. Unazijuaga zile ndefu hivi nyeupe zimetoka. Zile kali. Sema kwamba Daudi akitoka anasema kuna watu watakuja, wana wa Beliali, wana wa Beliali. Amen. Na ni miba kwa wana wa Israeli, ni miba. Hawa watu watakuwa miba, wanachoma njia zenu mbele, ni miba ambayo inakuzuia tusonge mbele. Na anasema kwamba na hizi miba huwezi kushika kwa mikono, na atakayeweza kuzishika ni yule ambaye amezungukwa na chuma na ana mkuki na mpini wake. That means war. Hallelujah. Mkuki na mpini na amezungukwa na chuma, shield of iron, ndio aweze kushika hiyo miba. Maisha yetu imejaa miba. Na ndiposa unajua siku when you don't discover that, unaweza teseka mpaka siku ya mwisho kwa wokovu kama huja discover hiyo. Unakuja tu kanisani unaimba tu unaenda wewe. Hallelujah. It is only those people who will go extra mile ndio watafaulu, maana maisha imejaa miba. That is why kuna mwingine atapigana vita afaulu haraka kuliko wewe, sababu wewe umekataa kupigana vita. Na ameamua kunyosha kuja na vita, kufunga mishipi ya kibwebe vizuri, anapigana na wewe umekaa tu unakuja kanisani. Atafaulu mbele yako, atakuwa ameokoka nyuma yako, anafaulu mbele yako. Yes, anaokoka nyuma yako, anafaulu mbele yako, sababu yeye yuko tayari kwa vita, ako tayari kufunga, ako tayari kuomba, ako tayari kutoa maisha yake, ako tayari kutoa mali yake sababu ya ufalme wa Mungu. Anapigana vita, anashinda. Lakini kuna wengine utabaki na miaka tu, nimeokoka, nimeokoka miaka fulani, lakini kuna wale nyuma yako wanamshinda. Haleluya! Kwa hivyo maisha imejaa miba, miba. Hata wewe unajua kuna miba. Haleluya! Kuna miba inatokea kwa njia mbalimbali, kwa ndoa, kwa familia yako, kwa masomo ya watoto wako, kwa biashara yako, za kuna miba. Miba siko shetani anatuninio, anatu undermine always day and night, and to undermine. Kwa hivyo lazima uwe macho. Amen. That's why hata kama unaweza kuwa unapataka nafasi ya kuja usiku kuomba, kuja uombe usiku. Si wakati wa kulala. Wale wanaolala usiku hawezi kuona baraka za Mungu. Wanaopenda usingizi kila siku na koroma mpaka asubuhi, huwezi kuona baraka za Mungu. Haleluya. Amen. Huwezi kuona baraka za Mungu kila siku na koroma mpaka asubuhi. Chukua muda, atakuja ujifungie hapa kanisani uombe. Ukifinywa na maisha unalala umefinywa.
Sikuje ulale hapo mpaka uombe mpaka asubuhi, kataa hiyo roho. Kwa sababu lazima huyo mtu atakayetoa miba lazima azungukwe na chuma. Hiyo ni silaha na mkuki na mpini wake. Vita. Hiyo ndio kitu ambayo watu hawajafundishwa makanisani. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo sasa, ukikosa kupigana vita utakoniwa na watu wengi sana. Utakoniwa left, right and center. Chumvi, handkerchief, nini, kifagio, sababu umekataa kupigana vita mwenyewe. Mshumaa, kila kitu. Umekataa war, war. Umekataa kupigana vita, unakata unataka vitu bwerere. Watachukua na utaona chochote. Utauziwa kitambaa na utaona chochote. Utauziwa maji na utaona chochote. Anointing oil utauziwa, utaona chochote. Amen. Na jibu uko nayo wewe mwenyewe, uko na jibu. Na unazunguka huku na pale. Na uko na jibu wewe. Kuna wakati tuliambia mtu kule Mombasa, amezunguka sana, akuja kwa mhubiri mmoja hapa Nairobi ambao anajulikana sana, alikuwa daktari. Akaambiwa sasa hii shida yako itabidi tutoe dhabihu ya 70,000. Kwenda kumuona mhubiri kwa ni 5,000. Kukaa hivyo akaambia toa 70 sasa. Akatoa, hakuna shida. Alipotoa 70 akakaa kaa kuona mabadiliko, akarudi tena, kabook tena 5000. Sasa hii yako inaonekana hii madhabahu ina nguvu nyingi sana. Ongeza 70 juu. 140,000 akatoa. Na akaisha. Daktari. Daktari. Sasa amerudi kuja Mombasa, ana nyumba yake amejenga Mombasa. Amekuja Mombasa kwa familia yake, kukutana na yeye kupitia mhubiri mwingine. Sasa tukamwombea, tukamwambia sisi hatutakucharge chochote. Hatukucharge. Tutakuombea hivyo hivyo. Amini hivi hivi. Sasa itafanya kazi kweli? Sema itafanya wani wamekuwa brainwashed. They don't believe prayer ambao hawalipishwi. Lakini alishangaa aliombewa na akapona kabisa, na akasema alipopona akasema kwamba huyu jamaa kwa hii TV, channel yangu ya TV hakuna channel hiyo ya kufunguliwa hapa, marufuku kwa hii nyumba, huyo mtu kuonekana kwa hii TV, kwa hii nyumba yangu, huyo mtu marufuku. Maana ni con man, amenicall 140,000 amenicall. Na hakuna kitu nimeona. Hali yangu imezidi kuwa mbaya. Amen. Lazima ukae chini uje kwa darasa vile unakujaga, watumishi wa Mungu wakufundishe siri ya vita, wakufundishe siri ya vita ushinde. Wacha kutapatapa na kurukaruka. Unarusha pesa ovyo ovyo kwa TV. 5,000 hapo kwa uwezo hata 1,000. Sasa tume sacrifice 5,000. 10,000. Kisirisiri hawa washirika hawa. Na iko very innocent, nakuja hapa ni very innocent Jumapili. Na hakuna sadaka kunayo hapa. Na hakuna kitu, na hakuna mabadiliko anaona. That's not. Ya kuja kutoa tena Sunday. Amen. Amen. Kaa chini ufundishwe, ufundishwe silaha ya kung'oa, wa kung'oa miba. Na nasema kwamba utaitoa miba na uichome kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kiwa kwa madhabahu ya Mungu, hizo miba zitachomeka. Haleluya. Madhabahu ambayo iko na moto wa kweli wa Roho wa Mungu inachoma hizo miba katika maisha yako. Amen. Haleluya. Lazima uvute pumzi ya vita.
Kamano.
Vuta pumzi ya vita. Kuja shirika tu Thursday na Tuesday unashindwa. Utashinda vita vipi? Alafu Jumapili umejazana hapa. Hiyo ndio maana watu wengi wako na shida. Sababu I'm telling you, a Sunday worshipper cannot be victorious. I'm telling you, a Sunday worshipper will never be victorious. Never, never. Jumapili pekee yake hiyo hiyo jua hakuna. Tutakuombea na mapepo yanarudi. Tutakuombea. Tunatoa pepo tena weekdays umechanganya tena Jumapili tunaitoa tu. Tunapatia kazi ngumu kila siku. Ni wewe. Wewe unatoa mapepo hivi sana because you don't want to grow. Don't want to grow. Unaonaje kama kila Sunday unatoa pepo kwa jamii? Itakuwaje baba? Kila Sunday. Amen.
Bwana asifiwe sana. Eh? Wacha nikwambie leo wapendwa, huku nje kumechafuka.
Sana sana.
Huko nje madhabahu zimechafuka sana sana.
Kabisa.
Usiwe rahisi wa mtu kukia mkono, sio rahisi. Sikubali kuwekewa mkono ovyo ovyo na watu ambao wajui. Sikubali, kuwa makini sana. Haleluya, kuwa makini sana, usikubali kuwekewa mkono ovyo ovyo na watu ambao wajui. Hii kichwa yako usikubali kupatia kila mtu anaweka mkono. Watu ambao hujui hapana. Haleluya. Kaa chini ufundishwe vita. Ufundishwe nini?
Vita.
We ni jeshi la Bwana.
Thank you.
Pigania familia yako.
Thank you.
Mungu amekuita, amekuokoa na sababu na lengo. Ukisimama vizuri utakuwa na mwangaza ikitokea. Wokovu si tu kusema Bwana sifiwe na kuja kanisani na kurudi. Haleluya. Yaani wokovu ni kama fashion. Kila mtu Bwana sifiwe. Haleluya, maajabu sana. Kila mtu Bwana sifiwe. Unapata kijana asema Bwana sifiwe na amesuka nywele. Na Bwana sifiwe amekazana Bwana na earrings amevaa. Bwana sifiwe. Which Bwana? Which Bwana? Hizo takataka tu. Haleluya.
Amen.
Bwana sasa. Kijana amesuka na pia ni musician kanisani, anapiga keyboard amesuka kabisa. Wewe Mungu amekuita upiganie familia yako.
Thank you.
Uwe tayari kufundishwa vita. Hii ni kambi ya vita. This is a military camp.
Yes.
Not just a church. It's a military camp. So tunakuja training zetu Tuesday, Thursday, Wednesday tuko hapa na Friday ni training ground. Amen.
Amen.
Tusio na wokovu ambao itatukanwa mbele huko. Ukitaka kukataa wokovu wa kutukanwa, enlist yourself in the Lord's army. Enlist yourself. Jiandikishe katika jeshi la Bwana. Unasikia dada? Amen. Hapo utafundishwa vita. Na macho yako yanageuka mekundu sasa ya kiroho. Una macho mekundu kiroho. Kiroho umebadilika. Unaambia mapepo ya kwetu lazima mtaenda. Mapepo waliofanya baba zangu wasifaulu, wateseke, niko na vita na nyinyi. Unapigana mpaka waende, waachilie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Obadia 1:27. Obadia. Mimi nimeamua kupigana vita. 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 Ulala kanisani, omba, funga, omba, funga. Funga, ukimaliza ukifungua funga tena. Umefunga, unafungua kidogo, funga tena. Zifuatishe tu hivi. Utaona mwangaza. Chakula umekula miaka yote hii, nakula kitu umeona.
Yawa.
Ni kitu umeona ni kuongeza weight na kukua mkubwa.
Nishakula.
Na kugrow. Ndio umeona. Kuna tofauti.
Na kukua lazy.
Na kuwa lazy. Obadia 1:27 iko. Obadia. Ni only one verse.
Ina
One chapter. 117 no. 17. Si 27. Huko ni 17. Imeishia 17.
Inasema Obadia 1:17, Biblia inasema
Ah, imeishia
imeishia 21.
Pale imeishia.
Oh.
Yeah.
Imeishia 21. Inasema tena waokoaji watakwea juu ya milima Sayuni Ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme utakuwa ni mali ya Bwana.
Tena waokoaji watakwea juu ya milima ya Sayuni. Ili kuhukumu mlima wa Esau, na huo ufalme Itakuwa ni mali ya Bwana.
Hallelujah.
Waokozi watatoka mlima Sayuni.
Yes.
Mlima Sayuni ni nyumba ya Bwana. Mlima wa Bwana Sayuni, kanisa inatoa waokozi.
Yes.
Kanisa la kweli linatoa waokozi.
Yes.
There shall come saviors from the Mount Zion.
Zion, yes.
Hebu soma Kizungu. Saviors shall come from the Mount Zion.
Saviors.
Saviors. Saviors shall come from Mount Zion. Saviors shall come from the Mount Zion, and they shall judge the mountain of Esau, and the kingdom shall be the Lord's. Waokozi watatoka mlima Sayuni. Waokozi. Wewe ni mwokozi wa familia yenu.
Ya jamii yenu. Wewe ni mwokozi. Mungu amekuita uwe mwokozi, mwokozi, mwokozi wewe. Amen. Haleluya. Wewe ni mwokozi, wewe ni fighter. You are a fighter. You are a fighter. You are a fighter. You are the battle axe of the Lord.
Thank you.
Amen. Wewe ni shoka la Bwana, shoka la vita.
The battle axe of the Lord.
Oh Lord. Hii maisha haitaki watu bwege bwege, wanyonge wanyonge, washirika wanyonge.
Hallelujah. I am the battle axe.
Hapana. Shetani ameinua kiwango, na sisi tunainua kiwango pia.
Lazima.
Tunainua kiwango, ameinua kiwango, sisi tunainua kiwango. Hujaipata? Soma.
Deliverers will go up to Mount Zion
Deliverers will go up to Mount Zion
in Jerusalem to rule over the mountains of Edom, and the Lord himself will be the king.
Lord himself is the king. King James nasema kwamba and saviors shall come out of Mount Zion. Mount Zion to judge the mountain of Esau, and the kingdom shall be the Lord's. Mungu amekuita wewe ujaji mlima ya Esau, milima iliyoshindwa, milima ya giza ya Esau. Mungu anakuita ujaji, jaji hizo milima, hiyo milima ya Esau ya kwenu, ya kwenu, ya kwenu, ya kwenu ambayo imewatesa, wahukumu hiyo milima, hizo mapepo zipige pige kwa maombi ya kufunga, kwa maombi ya vita, kwa sadaka na dhabihu, piga piga hizo mapepo. Mungu amekuita uzipige, piga hizo mapepo, piga hizo mapepo. You must develop a fighting spirit in you. Hallelujah. A fighting spirit. Because you are the battle axe of the Lord. Wewe ndio shoka la Bwana la vita. Mungu anakutegemea wewe. Amen. Haya, wacha nikwambie, kanisa la Bwana, mlima wa Sayuni, takana kutoka wanajeshi, wanajeshi, sio watu wa kutafuta maombi kila siku. Utaombea wewe, utaomba lini? Amen.
Amen.
Washirika wachanga wanatoka maombi, ni wewe pia maombi kila siku. Utagrow lini? Na wewe pia uanze kuombea watu. You must grow to be a soldier in the Lord's army. You must grow to be a soldier in the Lord's army. You must grow. Amen. Soldier, macho mekundu, macho ya vita lazima ya kiroho lazima ubadilike sasa. Hallelujah. Amen. Mungu anataka hukumu hiyo milima ya Esau imetesa familia, imefanya watu waweze kusoma. Amen. Hakuta watu university wapatikani, wafanyabiashara wako, watu wanateseka, wapendwa. Eh? Poverty kila mahali, shida. Moso Luoland, poverty. Wanasema hata Naivas haijafungua hata Homa Bay iko. Naivas iko Homa Bay. Wala si mtu hakuna hata si hakuna Naivas. Hakuna pesa because there's no flow of money. There's no flow of money. That's why it's not there. Wapendwa, flow of money hakuna hizo cities, hizo kaunti zetu hakuna. That's why Naivas haipeleki Naivas haipeleki huko, hakuna kitu. Purchasing power hakuna. KCB imewahurumia ikawapelekea hapo juzi juzi. Bwana sio sana Kisii wapi? Mungu atusaidie wapendwa. Haleluya. Mungu atusaidie. Hakuna hatupigani vita. Amen. Hatupigani, hiyo ndio shida. Lazima sasa kanisa inuke, tukatae hizo maroho, tuhukumu hiyo mlima Esau ambayo imetesa maisha yetu. Haleluya. Watoto wetu lazima wasome na waende mbele, na lazima wapate makazi, wafanye biashara, wainuke watoto wetu. Must. Amen. Must. Hatuwezi kwenda mbinguni kama Lazaro. Hapana. Hapana. Kama Lazaro baada ya kuteseka miaka mingi na kulia na kwenda bila chakula na bila mavazi, naingia mbinguni nimechoka na vidonda. Uh-uh. Haleluya. Hapana, lazima kanisa inuke, lakini patikane wanajeshi katika nyumba ya Bwana. Mungu anakuita upiganie familia yenu.
Thank you.
Wewe ni mwokozi wa familia yenu, waokozi watatokea mlima Sayuni. Hii ni mlima Sayuni ya Bwana.
Lazima itoe waokozi. Wakielekea Seme waokozi, wanaelekea Ugenya waokozi, wanaelekea Alego waokozi, waokozi walete mabadiliko huko. Amen. Haleluya. Waokozi. Haleluya. 2 Corinthians 10 verse 3. 2 Corinthians 10 verse 3. Tutapigana vita, hiyo tutapigana. You fight at least until the last time. Even after you are blessed, you still have to fight.
Yeah.
Because what you got through prayer, you must maintain through prayer.
Yes.
Ulichopata kupitia maombi, unahifadhi kupitia maombi. Ukiacha maombi inaporomoka. Umepata 10 verse 3, 2 Corinthians.
Inasema Wakorintho wa pili 10:3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunaendelea katika mwili, Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, zinaweza katika Mungu kuangusha ngome, ngome, ngome.
Ngome.
Hizo ndio madhabahu ambayo inatesa watu.
Stronghold.
Ngome na nini?
Ehe. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Kila mawazo ambayo inasema huwezi kufaulu, tunaangusha chini.
Yes.
Kila mawazo ambayo inasema wewe ni bure, tunaangusha chini.
In the name of Jesus.
Kila mawazo ambayo inakunyanyasa chini, tunaangusha chini.
Kwa jina la Yesu.
Kila mawazo ambayo inapinga maisha yetu, inatudunisha, inatu intimidate, tunaangusha. Tunasema hata sisi tunaweza kuwa na afya na uzima, tunaweza tukabarikiwa hata sisi. Amen. Hata sisi tunaweza kubarikiwa, tunaweza kuwa na uzima, tunaweza kuwa na afya hata sisi. Soma ukiendelea. Ukiangusha kila elimu inayoinuka kinyume na elimu ya Mungu.
Inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuliteka nyara kila fikira
Na kuliteka nyara kila fikra, kila mindset ipate kumtii Kristo.
ipate kumtii Kristo. Hey,
Mindset ya kushindwa tunaiambia utatii Kristo, hutanitawala maisha yangu.
katika jina la Yesu.
Mindset ya kusema si ni bure, hatuna maana kwa familia yetu, hatuna maana kwa ukoo, hatuna maana.
Nakataa.
Hiyo mindset tunaikataa.
Katika jina la Yesu.
Tunavaa mindset ya champion. Amen.
Amen.
Tunavaa mentality, champion mentality. Mindset hiyo ndio tunavaa. Amen. Tunavaa hiyo. Unaanza kutabiria watoto wako baraka.
Yes.
Ukimwambia unaambia mambo mazuri, unaambia wewe ni mtu mkubwa, wewe umebarikiwa. Unaambia mtoto wako, anza kumwambia mapema hivyo, ingie ndani yake.
Yes.
Yes.
Mwambie mtoto hivyo, wacha kumtukana. Mwambie mambo mazuri. Wewe Atieno, wewe ni mtu umebarikiwa sana, utakuwa mtu mkubwa kwa hii Kenya. Amen. Wewe Mungu amekubariki. Eh? Onyango, wewe ni kijana uliyebarikiwa. Hii Kenya utakuwa mtu mkubwa, mpaka inaingia ndani yake. Anasema mama yangu anasemaga mimi nitakuwa mtu mkubwa. Inaingia ndani yake kwa system yake. So atakuwa anapigania vitu vikubwa. Sababu tayari ushapanda ndani yake. Wewe mwenyewe uwe nabii wa mtoto wako, uwe nabii wa mtoto wako. Tabiria, tabiria kwa kinywa chako, tabiri, prophesy greatness. Silaha zetu si za mwili, ni za kiroho. Tuna maombi. Amen. Tuna neno la Mungu, tuko na imani, ni silaha ya vita. Righteousness ni silaha ya vita. Ukweli, the word of God, the truth of the gospel, hiyo pia ni silaha ya vita. Utayari wa injili ya amani ni silaha ya vita. Amen. Hallelujah. Lazima kanisa ilete transformation in our lives, ilete changes ambayo inaonekana, ambayo iko dhahiri. Injili ikiingia inakutransform wewe mwenyewe kwanza, tabia yako inabadilika, alafu inakupatia blessings katika maisha yako. Hiyo ndio injili, inakubadilisha wewe mwenyewe, unabadilika. Hiyo injili inakubadilisha, alafu pia inafungua njia zako. The gospel, gospel. Amen. Tuko na silaha za vita. Hizo ngome tunaangusha, hizo madhabahu ambayo inatesa maisha yetu tunaangusha, hizo silaha zote, hizo uongo wa shetani ambao tunanyanyasa maisha yetu tunakataa. Unasema hata mimi ni zaidi ya mshindi, mimi ni zaidi ya mshindi, mimi ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Deliverance kubwa ambayo sasa tunataka deliverance of the mind, deliverance of the mindset yako iwe delivered.
Uone kwamba pia unaweza hapa juu itakaswe na ibadilishwe kabisa, iwe na revolution mawazo yako. Amen. Haleluya. Haleluya. God will open a way where there's no way. When you fight, you fight your way out. You fight your way out. Amen. You fight your way out. Kwa maombi, tafuta nafasi hapa kanisani ukuje uombe. Dada, umesikia? Ukiambiwa pastor nakwambia hii ndio njia ya kufaulu. Ukuje hapo ujishindie, ulie, ulilie Mungu, lilie Mungu. Amen. Lilie Mungu kabisa. Ukimaliza sadaka yako unaweka, unaenda sawa kwa nyumba, utashinda. Utashangaa, utaona mwangaza. Haleluya. Hiyo giza itatoka kabisa katika maisha yako. Mungu si mdhalimu. Mungu si mdhalimu. Mdhalimu ni mtu gani kwa Dholuo? Mdhalimu, mdhalimu. Mtu ambaye anakunyanyasa, anakunyanyasa. Ni mnyanyasaji. Mungu si mnyanyasaji. Mungu ni wa haki. Ukisonga karibu na wewe, anasonga karibu na wewe. Ukikaa mbali, anakaa mbali. Haleluya. Kwa hivyo Mungu lazima tuwe tayari kupigana vita. Uache chakula, huwezi kula kila siku alafu ushinde. Hapana. Kila siku the whole week unakula alafu ushinde, hiyo ni uongo. Baadaye unasikia lazima uache chakula saa ingine uje uombe Mungu. Mapepo mengine haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Zingine zinabidii sana, hazitoki ila kwa kufunga na kuomba. Uite Mungu kama kesho ni kufunga na kuomba, kuja hapa mapema, kuja kesho. Watu watakuwa wanafunga na kuomba hapa na maombi. Utafundishwa jinsi ya vita. Kuna na wakati wa kufundishana vita, ndio watu wanaomba tena, utakuwa unapiga hatua. Amen. Hakuna mtu amekaa kwa hii mafundisho ya vita ambao hajaona mabadiliko. Hakuna. Watu wameona mabadiliko kabisa ambayo iko waziwazi. Kwa hivyo na wewe pia ukiwa hapa ukuje baada ya miezi miwili mitatu utakuja kushangaa, utasema kwani hao wanakaa vipi? Hii kanisa inakaa vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tupigane vita. Inasema kwamba na wakati wa vita ukipigana usifanye nini? Usizimie. Usizimie. Amen. Bond servant isizimie. Bond servant isizimie. Amen. Alishaji jaribu kuweka kichwa kutoa, isizimie. Amen.
Amen.
Ukisoma Proverbs 24:10 inasema ni Proverbs 24 verse number 10. Proverbs 24 verse 10. Usizimie. Hata ukivamiwa Dandora usizimie. Jambi. Usizimie. Wewe ndio kaa ngangari kabisa. Ndio vute pumzi ya mara saba ya vita. Inasemaje?
Inasema katika Methali 24 10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
24 verse 10. Ukizimia siku ya taabu, Nguvu zako ni chache. Sasa ndio nguvu yako itakalo kupigwa. Haleluya. Ulipelekwa huko ende Dandora, sasa ndio test imekuja. Pumzi yako itaka kupimwa kiroho iko vipi? Eh? Hiyo ndio kana sasa hiyo Sunday wewe ucheze ngoma kweli kweli kama wazimu. Mpaka shiko na shangaa kwani hapa vipi? Yao ni kitu ifanyika hapa. Hao ni kitu ifanyika hapa. Ndio wanashangaa. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Au small, inasemaje? If you faint the days of adversity, your strength is small. If you faint the days of adversity, because adversity must come. Must come. Wacha nikuambie kitu kimoja. Kama wewe unapenda Mungu, unaishi vizuri na Mungu, chochote ambacho imekuja mbele zako Mungu atabadilisha kwa wema. Anything that comes on your way, that will be assured. Anything that comes on your way, God will turn it to be good. Romans 8:28. Chochote, chochote, usitishwe na kitu. Amen. Chochote, chochote. 8:28. Chochote.
All things happen together for good to those who love God, to those who are called according to his purpose. All things happen together. Hebu soma.
Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi
Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale
pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
wampendao So all things, all, and we know, we know, we know, hata shetani afanye nini, we know, hata apige somersault, we know. Understand? We know that all things work together. All things are not good. All things are not good. All things are not good, but all things work together for good for those who love God, to those who are called according to his purpose. Kwa hivyo kama unapenda Mungu, number one, hiyo ndio credential ya success. Kama unapenda Mungu, you love God, you have a passion for God in your heart. Uko na passion ya Mungu. Alafu you are called to according to his purpose. Purpose yako iko ya kutumikia Mungu. So anything that comes on your way, God will turn them so that it turns to be good.
Thank you, Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Hata watu watoke kanisani wote, Mungu anaona atabadilisha, itakuwa kwa wema.
Hallelujah.
Hapo nitakana hata sasa ukienda usiombe, sasa ni kupraise tu. Ndio kucheza hata 1 hour. Mkicheza hakuna kulia hapo, ni kucheza. Hapo ni kucheza, iwekwe ngoma hata 1 hour. Mnafanya opposite because you have a revelation kwamba mazuri inakuja, uponyaji imekuja, total healing of the church has come.
Thank you.
Total healing of the church has come. So you celebrate because total healing of the church has come.
Fanya
Troubleshooters have gone.
Swara zimeenda.
Zimeenda. Total deliverance, total healing of the church has come. So you dance for the Lord. You dance before the Lord. Because amen, unachezea Mungu ngoma kwa sababu uponyaji umeshapatikana sasa. Ya mwisho kabisa. Haimaanishi, haijalishi watatu wanne. Dance for the Lord. Dance for the Lord because a good foundation is now in the offing. Iko inatengenezwa. Good foundation that cannot be shaken again. Amen.
Amen.
All things are not good. All things are not good, but all things work together for good. Si unaelewa?
Naelewa.
All things are not good that comes your way, but all things work together for good. Whether they are good or evil, they work together for good. Hiyo ndio uzuri. Amen. Hiyo ndio uzuri. All things work together for good. Now, ukiwa unatengeneza cake, recipe ni ipi ya keki? Recipe ya keki. What is the recipe for the baking of the cake? Maziwa, milk, mayai,
Mayai. Vinegar.
Vinegar, ngano, maji, sukari, vinegar, Blue Band, yote. Baking powder, yote. Lakini sasa nikwambie, kuna moja kama hakuna, hakuna keki hapo. Kuna moja tu hiyo, kuna moja very vital. Vinegar. Vinegar. Usipoweka kwa keki, hiyo sio keki, hiyo ni kitu kingine umetengeneza. Utapata ladha ya keki bila vinegar, huwezi pata.
Itakuwa mandazi.
Itakuwa hii ni mandazi umetengeneza. Vinegar is a bitter herb.
Yeah.
Bitter, bitter herb, vinegar.
Bitter.
But it is vital for cake to be a cake. It must have vinegar. Your bitterness. Amen. Bitterness is what turns to be a cake. Bitterness is what turns a cake to be a cake. Bila bitterness, bila vinegar, hakuna cake. So those things that are bitter in your life, that make you shed tears when you are praying, that is what makes you to be a cake. You will be a cake. You will be a cake. People will eat you. Sababu umepitia kitu kigumu, kichungu. Ukisurvive hiyo, amen, you will be even much more anointed and sealed by God. Hiyo kitu unapitia chungu hiyo, Mungu anakutengeneza uwe keki. Hiyo kitu, hiyo makofi umepigwa na Mungu, Your husband last week but one ama juzi, hiyo kofi imepigwa. Hiyo ni vinegar unatengenezwa kwa keki. Haleluya. Hiyo usifanye utoroke ndoa yako, wewe tulia hapo. Haleluya. Hiyo tusi ilitukanwa, hiyo ni vinegar, hiyo ni keki unatengenezwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. All things work together for good, but not all things are good. Yusufu aliuzwa ikabadilika. Kama angeuzwa angekuwa prime minister.
Ni kweli.
Haleluya. Angekuwa prime. Na kuuzwa kuwa mtumwa alipata transport, free transport to Egypt.
Free transport.
Akabebwa na Arabu akapata transport ya kwenda Egypt.
Where is destiny?
Was. Yeah. Sasa kwa macho ya nje ilikuwa inaonekana kama ni kitu kibaya sana.
Hey, kuna free transport.
Free transport. Wakampeleka. Hakulipa fare. Kumbe unapelekwa huko kwa destiny yako. Unapelekwa kwa destiny yako.
Hey.
Amen. Wanafikiria wanasema mimi ndio namtia nguvu, acha nitoke hapa nione kama ataendelea. Mimi ndio namtia nguvu hapa. Watashangaa. Utatokea wengi hapo wa kushika mkono. Na jamaa anasema toka hapo tuone kama ataendelea hapo. Toka, toka, toka.
Toka atarudi nyumbani.
Utashangaa. Ndio ataleta wengine. Amen. Hallelujah. There must be 3 P in your life. 3 P, 3 P, 3 P, pit, prison and palace.
B. Pit, prison and palace.
Pit. Yusuf aliwekwa kwa pit, akawekwa kwa prison, akaenda kwa palace. So those are 3 P's. Usiogope hizo P's ziko. Pit kwa shimo. Sasa iko kwa shimo, unajua "Ai, maisha yangu itakuwa vipi? Hata rent hakuna, school fees hakuna, mtoto amefukuzwa, amekaa kwa nyumba, uko kwa pit. Ukitoka hapo unapelekwa kwa prison tena. Imezidi kuwa ngumu zaidi prison. Hata afadhali pit mtu angeniokota niende kwa nyumba yetu. Sasa ni prison imefunguliwa kabisa.
Hakuna jua.
Hakuna jua unaona. From prison to palace. So usivunjike moyo, usikate tamaa. Songa mbele, songa mbele na Yesu.
Thank you, Jesus.
Songa mbele na Yesu. Haleluya. Songa mbele na Yesu hata kama kuna giza. Pengine uko katika pit, songa mbele na Yesu. Mambo ya songi, pengine uko katika prison, songa mbele na Yesu. Amen. Hiyo prison ndio maana alikutana na Rebeka. Eh? Alipomtafsiria ndoto, alipoenda kule akaambiwa kuna mtu anajua kutafsiri ndoto. Kwa sababu ya prison.
Kwa sababu ya
Ilipata connection na State House na prison, kwa sababu alikuwa kwa prison alipata ile connection na State House. Because there was somebody from the palace who was put in the prison and they met. Na alipotoka connection akapeana from the king to Joseph. So as long as you love God, na hujajichanganya kwa maisha yako, chochote ambacho kitatokea, you are good to go for good. Usikate tamaa. Haleluya. Usikate tamaa, bora hujachanganya, bora hujachanganya. Umekaa tu vizuri na Mungu. Chochote ambacho itakuja, you can defeat it. 1 Corinthians 10:13. Siwezi tishwa. Hata ulale njaa siku moja tu haitakuua. Kesho utakula. Kesho utakula. Si unafunga sasa? Hata Mungu ameona umekataa kufunga, akafungua, anafunga. Wacha nikwambie tena. Kama unakulaga siku zote, kuna siku Mungu atafunga, atakisha unafunga kwa lazima. Atafunga milango yote, hakuna pesa. Maana umekataa kufunga mwenyewe. 1 Corinthians 10:13. Unakula siku zote, Mungu atafunga milango yote, utalala njaa. Lazimisho na fasting. 1 Corinthians 10:13 nasema nini?
Inasema Wakorintho wa kwanza 10
Sura 13.
13 inasema, jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu.
Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa Simama hapo kidogo. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa iliyo kawaida. Iliyo ya Kwa hivyo majaribu ni
kawaida. kawaida.
Kawaida.
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Normal.
Part and parcel.
Majaribu ni kawaida kwa mwanadamu. Wewe si wa kwanza na utakuwa wa mwisho.
Of course.
Kwa hivyo usilielie sana.
Majaribu ni kawaida, ni jambo inakukujia walokole wote na wanashinda. Kwa hivyo kama unapitia majaribu leo, usione Mungu amekuacha.
Ananipenda.
Anakupenda, ndiposa unajaribiwa. Soma kusonga mbele.
Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha majaribu mjaribiwe kupita uwezo wenu.
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha majaribu ujaribiwe Kupita uwezo wenu. Number two, God is faithful.
God is very faithful.
Hiyo ndio kitu muhimu sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kama kuna mtu akutegemea ni Mungu, ni mwaminifu. Wewe ni wake. Hawezi kubali shetani akuangamize. Mungu hakuna siku atakubali shetani aangamize mteule wake. Mungu hata hakuna siku atakubali shetani aibishe mteule wake.
No day.
Mungu ni mwaminifu. Wacha nikwambie mama, Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Nyasaye jadiera. Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Hata wanashuhudia Mungu ni mwaminifu. Kuna wakati walifikiria umeisha, lakini Mungu ni mwaminifu, kainuka tena.
Amina. Never disappointed.
Never. Hallelujah. Walisema huyu ameisha kabisa, huyu hakuna kitu tena kwa maisha yake, huyu Mungu wake amemfail. Lakini walitokea, walishangaa, njia ikatokea tena, ukainuka ukashangaa.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jaribu haikuwapata ile ile iliyo ya kawaida, lakini Mungu ni mwaminifu. God is faithful. We serve a faithful God who cannot leave us stranded in the wilderness.
Hey.
God cannot leave us stranded in the wilderness. In every wilderness there is Elim.
Hey.
Elim. Just Elim. Umesikia Elim? Wasomaji wa Biblia. Elim was a place in the desert with 12 wells and 72 palm trees. Kuna mahali kuna 12 wells in the desert and 72 palm trees. So katika jangwa ilikuwa inasaidia watu kunywa maji na kula tende ambayo ni carbohydrates na energy giving. Tende. Amen. Sasa nikwambie katika kila jangwa Mungu amekuwekea elimu. Sasa Mungu hataki uangamie. Hawezi kuacha, hawezi wakati nimechoka. Unaona kusikia Mungu amefanya kitu. Ah, kumbe Mungu yuko hajaniacha. Oh, kumbe Mungu yuko bado hajaniacha. Nilifikiria Mungu ameniacha. Yaani Mungu anafanya tu kitu pap, ukiwa kwa jangwa.
Hey.
Anakutia moyo, anakuambia niko na wewe, sijakuacha. Usifikirie nimekuacha, niko na wewe. Hiyo ni experience ambayo ukipitia unajua unakuwa za kwa katika hali ngumu mpaka useme "Ai, kama Mungu ameniacha jamani." Lakini unashtukia anafanya kitu tu kukuonyesha bado yuko. That's Elim. That is Elim. That is Elim experience. Hallelujah. But God is faithful. Who shall do what? Who? Endelea kusoma. God is faithful.
Ambaye hataacha mjaribiwe.
Rudi tena soma tu. Mungu ni mwaminifu.
Inasema jaribu halitawapata ninyi isipokuwa
Jaribu haitawapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida Ya mwanadamu.
ya mwanadamu. Ila Mungu
Ila Mungu ni mwaminifu.
Ambaye hatawaacha mjaribiwe
Ambaye hatawaacha mujaribiwe Simama hapo kidogo.
kupita mwezavyo.
Mungu hawezi kuruhusu ujaribiwe kuliko uwezo wako. Mungu hataki uangamie. Mungu hataki ubackslide. Mungu hataruhusu jaribu ambayo imeshinda imani yako. Kila jaribu kitambo iachiliwe, lazima ipimwe kwa mizani ya Mungu. Imani yako iko ya hapa, iko hapa. Hiyo ni nyingi, punguza. Nataka kuangamiza mtoto wangu, punguza. Kibalance, sema peleka. Kwa hivyo anajua kwamba ukikaa kwa ndani yake utashinda. Hiyo jaribu ukikaa ndani yake utashinda. Kwa hivyo kwa kila jaribu Mungu hawezi kuruhusu jaribu ambayo inashinda imani yako. That means in everything you are passing today through unaweza kuishinda. Chochote ambayo unapitia leo unaweza ishinda. Ukikaa vizuri na Mungu, ukifanya kanuni za Mungu utashinda, hautashindwa.
Mungu atafanya nini?
Lakini pamoja na lile jaribu, atafanya na mlango
Lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili katika ile jaribu, atafanya na mlango wa kutokea.
ili uweze
Kwa hivyo kile jaribu kuna mlango wa kutokea ili uweze kustahimili wewe, ili usishindwe. Kila jaribu unapitia dada, kuna mlango wa kutokea kiroho huwa iko. Wacha kunung'unikia Mungu, kaa tu vizuri, Mungu atatoa mlango ya kutokea. God will give you a way out of it. Hautaangamia. God cannot let you suffocate there.
Thank you.
Hawezi, atatengeneza njia nyingine, na utapata kwamba umetokea mshindi. Haleluya, umetokea mshindi hata katika ndoa yako umetokea mshindi, ndani ya familia yako umetokea mshindi. Haleluya, because God is a faithful God. Ni Mungu mwaminifu sana. Tumepitia mambo, tumepitia shida, tumepitia majaribu makali, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Lazima uendelee kupigana vita hapo, hiyo leni ya vita usiache, pigana vita kila siku kupitia maombi. Ambia milima ing'oke. Amen. The Bible says that whoever shall say to this mountain, move and go into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that whatever he says shall come to pass, it shall be his. Lazima uambie milima ing'oke katika vita hiyo, ambia milima ing'oke. Don't talk about the mountain, talk to the mountain. Don't advertise the mountain, talk to the mountain to move, to go. Hiyo ndio vita. That's why ukianza kuomba unachacharika, unakuwa na maombi ya violent prayer. Lazima dada uanze kujua kuomba maombi ya fujo. Maombi ya fujo najua. Shetani anajua tu maombi ya fujo, ndio naelewa. Ukishamlilia Mungu, ulilie Mungu, Mungu nisaidie. Lakini sasa baadaye anza maombi ya fujo. Maombi ya fujo ni maombi ya vita. Pepo toka, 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 achilia mwili wangu kwa jina la Yesu. Toka na kuapisha na kuamuru, achilia, achilia moyo wangu, hautamtesa hivyo na ulevi, na kuapisha na kuamuru, toka, chukua na uende. Hiyo ndio sasa maombi inafanya aende kabisa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Unajua maombi kama haiwezi kuomba kwa nyumba. Ndiposa kambi iko ya jeshi.
Ndiposa kuna kambi hapa.
Ya kuomba maombi ya vita, ya fujo ni hapa ndani. Huwezi kuomba na Bwana analala, hata kubali. Ya, sasa haleluya.
Amen.
Ndiposa dada, hapa kuna kanisa wapi?
Naona kanisa.
Hapa umeona kanisa? Toke. Sasa hiyo maombi ya vita Unazimwa.
Unazimwa.
Unakuja ukikuwa hapa sasa unaomba kama wazimu. Kaja neko. Ile mo kaja neko. Hapo ndio shetani anaachilia. Ukimaliza hiyo maombi ya uweyo unatoka unaenda. Umekosea njia, hautakaa. Hautakaa kwa nyumba yangu. Toka kabisa uende. Mapepo iliyokufa na shida. Unaona sasa? Hiyo inaitwa vita. Hiyo ni maombi ya vita. Ungwana wako umekuharibia sana. Ungwana wako wa maombi umekuharibia. Wewe ni muungwana sana ukiomba. Mpole, hakuna upole hapo. Tokea wakati wale wabatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu na wenye nguvu wanaiteka. Wenye nguvu ndio wanateka, si wanyonge, si wavivu, sio lele mama, si lele mama, wanyonge bana, wenye nguvu wanaomba kama wazimu. Wakianza kuomba wanaomba kama wazimu, wazimu inawaingia. Yaani wazimu wa maombi inaingia ndani yao, na kwa mikono yao wako na sacrifice. Haleluya, unapigana vita huku na huku, kila kona unapiga vita. Nataka nikuambie, na utaanza kuona baraka hata kwa watoto wako. Mume utamboyo mpaka atasema umemroga. Ni sawa. Kuna kitu umefanya. Watasema "Huyu mama si mzuri. Huyu mama kuna kitu kama kidogo. Ulifanya kweli, hajasema uongo. Kuna kitu ulifanya." Si rahisi hivyo. Hiyo mkono haitapiga tena.
Haleluya. Wacha maombi ya ungwana. Wacha na hiyo maombi ya ungwana itakusaidia. Unaomba kiungwana, hata maneno yatoe kwa kinywa. Toa maneno, maneno ambayo inaeleweka, verbal words. Yes, ambayo shetani anasikia na kuelewa. Sasa ukisema hata anashangaa anasemaga nini? Shetani anakushangaa. Asikii, hatoki. Hata hajakuelewa umesema nini. Maana kuelewa unasema nini? Neno ni moto wa kinywa chako, ni silaha, ni upanga wa roho. Hallelujah. The soul of the spirit which is the word of God. Sitaki mimi, wacha nikwambie, napenda sana kanisa washirika ambao wanakuwa na wanakuwa watu wa vita. Hiyo ndio kanisa. Sasa hiyo ndio the Church of Jesus. Apostolic Church is a warfare church. Apostolic Church ni warfare church. Kila mshirika ni mtu wa vita. Kila mshirika anatoa anang'oa pepo. Kila mshirika anang'oa pepo. Kila mshirika anang'oa pepo. Sio kama zile superstar. Superstar ambapo mtu mmoja analipua mapepo alafu analetewa. Wamepanga laini huko. Yeye ni superstar, anaanza na huko akikuja. Mapastors ni ushers.
Kabisa.
Ndio anashika watu, mapastors. Ndio anashika watu, hao ni mapastors, hao ni pastors. Ati mapasta hawezi toa pepo wala ndio anashika. Yeye anatoka huko mpaka huko. Superstar. Hiyo sio kanisa, hiyo sio kanisa. That's not a church. Hiyo si kanisa. Kanisa ya Yesu ni every member is a minister. The Church of Jesus, every member is a minister, should be a minister. Hiyo ndio kana kanisa unique hapa bond. Kila lakini nashukuru hapa ni sawa. Kila member iko strong. Hata pastor akienda nyumbani inaendelea. Watu wanahubiri, wanaimba, kila wanatoa wanang'oa mapepo wenyewe. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So, Mungu anatuita tupigane kwa familia yetu, kwa sababu ya familia yetu. Usichoke. Wala shetani achoki. Shetani hana holiday. Wewe uko na holiday? Shetani hana holiday. Hanaga holiday. Yeye anakupangia usiku na mchana. Anakupangia usiku na mchana akumalize. Na unalala. Haleluya. Leo unalala. Na anakupangia kumalize. Familia yako amalize. Ndoa yako aangushe. Iporomoke. Na anapanga. Ndio njama anapanga hiyo. Leo unalala. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka, Daudi anasema kwamba ahimidiwe Mungu aliye mwamba wangu, ambaye amefundisha nini? Vita. Vita. So mtu asikudanganye, hii wokovu ni vita. Na sisi we are more than conquerors. Shetani hata tuchezea. Familia yetu lazima aache na watoto wake. Lazima aachilie.
Unaachilia.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Acha nikwambie kitu. Nikwambie kitu, kusomea nyingine. Nahum chapter 1 verse 3. Nahum. Hiyo imejificha sana. Because among the minor prophets hapo. Obadia, Nahum ziko karibu. Ukipata Obadia unaweza pata Nahum. Nikuonyeshe kitu hapo. Nahum chapter 1 verse 3. Inasemaje verse 3?
Inasema Nahum 1:3. Bwana
Bwana
si mwepesi wa ana uwezo mwingi, wala hatahesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
si mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi, hata hesabia mtu
Bwana ana njia yake katika
Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tufani na mawingu
na tufani na mawingu, ni mavumbi ya miguu yake.
Yake. Bwana ako na njia zake katika kisulisuli, kisulisuli na tufani. Kisulisuli ndio njia Mungu anakuja nayo kwako. Kabla Mungu akuje kukusaidia, ni kisulisuli inatangulia na tufani, storm and the whirlwind, whirlwind. Kisulisuli ya Kijaluo ni kisulisuli, kalausi. Sasa kalausi, kisulisuli na tufani ndio njia ya Mungu. Hiyo ndio presidential advance team. Wakati rais anakuja mahali, Kuna advance team inakujaga hiyo inapiga pikipiki, ndio huyu anakuja, ndio huyu anakuja. Sasa the motorcade of blessing, of your blessing ambayo inatangulia ni kisulisuli na tufani. Hiyo ukiona kwa maisha yako, unajua kuna baraka zinakuja.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hiyo ukiona umepigwa sana, unajua kuna baraka zinakuja.
Hey, hey, hey.
Hiyo ndio njia Mungu anakuja nayo. Mungu akitaka kubariki anaachilia kisulisuli na tufani, mawimbi na dhoruba inakuja mbele yako, ujue anakuja, yuko nyuma. Sio sakati wa kusarenda, ndio wakati wa kuzidi sana. Wakati Paulo na Sila waliweka kwa jela, ndio Mungu alitokea, malaika akakuja. Malaika hakuja wakati wanatembea njiani. When they were in the prison, the angel came. Hiyo ilikuwa ni dhoruba katika maisha yao, ilikuwa ni tufani, but the angel came. Kwa hivyo kila ambao unapitia, hiyo naona ni ngumu hiyo, inaonyesha kwamba Mungu anakuja kusaidia. God is going to help you. Anasema mimi nitawasaidia katika Isaya, nitawasaidia katika shida zenu. Usikate tamaa. Nimekuja nikuambie usikate tamaa, pigana vita. Kisulisuli katika maisha yako haitaenda milele. Pigana vita tu, kuja kwa maombi, kuja kwa ushirika. Usikate tamaa, usiache, usikasirikie Mungu, usikasirikie Mungu. Wewe kuja tu, faint, afadhali ufaint mbele ya Mungu ukiwa tu hapo, iko tu mbele yake, utashangaa njia imetokea, utashangaa njia imetokea.
Lakini niko hapa.
Haleluya!
Amen.
Njia ya Bwana ni katika kisulisuli na tufani. So be strong, vuta pumzi ya vita, misuli ya kiroho ujenge vizuri, sababu wewe familia yako inakutegemea wewe na watoto wote. Wewe ndio kichwa ya bogi, unavuta mabogi. Sasa ukiwacha njia itakuwaje? Bobogi, wewe angalia, wewe ndio kichwa ya gari ya moshi, mtoto wa kwanza, mume wako pia anakufuata hapo juu. Sasa wewe ndio umeokoka na watoto mabogi zinakufuata, alafu wewe unataka kuzimia. Umepoteza familia yote ukizimia. I'm telling you, ukizimia umepoteza familia yote. Ukizimia, wacha nikwambie kitu chengine. If you are a first generation Christian, uko na kazi. Mili, wewe ni first.
Yeah. Sana.
Kwa sababu, do you know why? Sababu unapookoka hivi wa kwanza, unapata msitu umejishika, msitu mkubwa. Ni wewe uchukue panga na shoka sasa uanze kazi. Kama sio Bwana unaangamia.
Saa kitanda tu nyoe.
Wengine kitanda nywe
Tena inaenda nywele hata without them praying.
Hata waombi sana kama wewe,
Hata waombi sahi. And they have testimony.
Na wanapata ushuhuda.
Wako na ushuhuda.
Hiyo tu, hiyo tu,
Kuna kitu naomba unisaidie. Dakika kidogo nakupigia.
Na amepata. Anajaba.
Ishafanyika.
Amen. Utapigana vita. First generation Christian alafu nalala. Utaharibu familia yote hiyo. Tena ubaya ambao itakuwa wasi. Unajua familia yetu itakuwa wasi. Ukianza vitu na uache itakuwa wasi. Kwa sababu umechokoza mapepo na umeshindwa kumaliza vita. Sasa wataganga hapo zaidi. Sababu umewapatia signal ya kutoka.
Dakika kidogo kansa, dakika kidogo tumbo, dakika kidogo arthritis.
Kwa hivyo ukianza hii vita, tuendelee hii vita mpaka tumpige tumalize kabisa. Tufyeke msitu. Misitu imeshikana hivi mpaka unaona mti huu, ile stem imeingia kwa hii zimeshikana miti msitu. Ni vita. Unashamba, unashoka, zote ni wewe
Shoka inaanguka
mpaka inaanguka.
Ununue ingine.
Ni vita. Kwa hivyo tuko na vita. Mimi ni first generation Christian. Nimepigana vita nyingi sana, sio rahisi, na bado naendelea kupigana tu.
Na siwezi kuacha. Hii ni mimi. Kwa hivyo kama wewe ni first generation Christian, uko na vita, utaomba, utafunga, utaomba, utatoa madhabihu, utaendelea kuomba, utaendelea kuomba, utaendelea kuomba.
Amen. Roho lejo,
Eh?
Roho lejo, uganga ni
Ukiona mtu ni first generation Christian, hata mhubiri akafaulu full first time, hiyo Mungu amemsaidia.
Si ndio?
Wahubiri wengi wa first generation Christian huwa wanakufa hawana kitu.
Yeah.
Sasa watoto wao ndio wanakuja kufaulu. Sawa na mara nyingi. Hata ule kuna mhubiri mmoja anaitwa Bishop Obure wa Siaya. Inaitwa Future Life Tabernacle. Ako na radio inaitwa Tabernacle FM. Inashika paka game. Huyo baba yake alikuwa pastor na amekufa na ufukara.
Ndio amefaulu. Sasa
Sasa kijana yake anakupatika mali.
Jua alishatengeneza
Ana swim kwa mali hiyo kijana Bishop Obure ana swim kwa mali. Amerika anaenda kama Nairobi. Kama Nairobi yeye. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, wacha nisome andiko ya mwisho.
Yes.
Nikiwacha vita tumeisha. Sisi acha vita. Amen.
Amen.
Hiyo maroho ni mbaya. Hiyo maroho ni mbaya. Ni maroho ya ufukara na umaskini na uzembe. Jeremia 51 verse 20. Jeremia 51 verse number 20. Mimi lazima nishinde hii vita. Kabisa. Siwezi kubali kufa na ufukara kama hiyo nimekataa.
Nakataa, hata mimi nakataa Mike. Kataa.
Inasemaje? 51:20 Jeremia.
Inasema Jeremia 51 verse 20. Wewe ni rungu langu.
Wewe sasa imesema rungu lakini Kizungu imesema shoka sasa.
Shoka.
Kwa nini unasema rungu hao?
Kijaluo shoka.
Sababu rungu si shoka.
Rungu haiwezi piga kitu vizuri.
Hapana.
Rungu
Wewe ni shoka la Bwana. Hiyo kama Biblia yangu ya Kiswahili kama ni yangu ningebadilisha niandike wewe ni shoka.
Hiyo shoka.
Nitaconfirm hiyo ingine nione. Niko na mbili.
Naandika ni shoka. Soma.
Wacha nisome hiyo. Wewe ni shoka langu.
Ni shoka hiyo. Kizungu ni shoka.
Wacha nisome hiyo. Wewe ni shoka langu na silaha zangu za vita.
Shoka langu za vita. Na kwa wewe, kwa wewe vunja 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 mataifa.
Kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Na kwa wewe nitaharibu falme.
Na kwa wewe nitaharibu falme.
Na kwa wewe nitavunja vunja farasi.
Na kwa wewe farasi zote za chuma navunja.
Na yeye apandaye.
Na pandaye juu pia atavunja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba wewe ni silaha ya vita, wewe ni shoka la Bwana. Wewe ni shoka. Wewe sio mtu hivi hivi. Mungu amekuchukua kama shoka lake.
Yes.
Kuvunja mataifa nyaka farasi
Katika familia hiyo, nyumbani kwenu, wewe ndio shoka la
Yes.
Mimi ndio
Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio shoka la Bwana. Mapepo na kwa wewe na anasema na wewe ni silaha yangu ya vita. Wewe ni shoka langu na wewe ni silaha yangu ya vita.
Ya vita.
Wewe ni silaha ya vita. Silaha inalala kwa nyumba kwa nini? Wewe ni silaha ya vita. Mungu anangoja uje akutumie na unalala kwa nyumba.
Ninalala kwa nyumba.
Haleluya. Na Mungu hawezi pigana vita bila wewe. Mungu hawezi pigana, hata kama ni Mungu hawezi pigana bila wewe. Maana wewe ndio silaha yake ya vita.
Yes.
Na anasema kwa wewe nitavunja vunja mataifa iliyo kinyume na maisha yetu. Kwa wewe nitavunja vunja falme. Kwa wewe nitavunja vunja mafarasi na wapanda farasi ambao wanatesa maisha yenu. Bwana anasema wewe ni silaha ya vita, wewe ni shoka la Bwana. Pokea roho ya vita, pokea roho ya vita, pokea upako wa vita, pokea upako wa vita, pokea upako wa vita. Hizo maroho zote, hizo mataifa yote, hizo silaha zote, mataifa yote, mafarasi yote, magari yote na ngome zote yanayopiga maisha yako, uzivunje vunje, vunja vunja, maana wewe ndio silaha, wewe ndio shoka la Bwana, wewe ndio shoka la Bwana. Baba anasema wewe ni shoka langu la vita, wewe ni shoka langu la vita, na wewe ni silaha ya vita, na kwa wewe nitavunja vunja mataifa yote na falme zote ambazo zinapiga maisha yako. Kwa wewe Bwana anavunja vunja kila falme za magonjwa, kila falme za magonjwa, kila falme za mateso, kila falme za magonjwa, kila falme za ufukara inayotesa maisha yako.
Yesu Kristo.
Wewe ndiyo shoka la Bwana, unavunja vunja, Unakatakata, unakatakata maadui zote, magari zote na wapanda farasi, unakata kata, hizo maroho kata, bomoa kwa shoka. Wewe ni shoka la Bwana, silaha ya vita, silaha ya vita, kata kata hizo maroho, hizo ngome, mapepo yote, masilaha yote, njama zote, falme zote inayopinga maisha yako, vunja vunja hizo maroho, bomoa zote, bomoa zote, bomoa zote, kata kata, kata kata, kata kata misitu yote iliyo kinyume na maisha yako, misitu ya mapepo, misitu ya mapepo, kata kata kwa shoka. Wewe ni shoka la Bwana, wewe ndio shoka, wewe ndio shoka, wewe ndio shoka. Inua sauti yako, pigana vita, pokea upako wa vita, pokea upako wa vita, mazoma maeta, pokea upako wa vita mchana leo, pokea upako wa vita, mazoma maeta, imazopata lasakata imazota imazenda, hiyo makata, hiyo maroho, hiyo maroho, katakata. Wewe ni shoka la Bwana, shoka la vita, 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 shoka la vita. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hiyo maroho yote ambayo imetesa maisha yako, katakata sasa, katakata sasa, lazima ziachilie, lazima ziachilie, lazima ziachilie, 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 ziachilie hizo maroho, ziachilie maroho ya mateso, magonjwa zote, katakata hizo ngome, hizo falme, hizo falme, hizo falme, hizo falme za giza iliyo kinyume na maisha yako, katakata, katakata mchana leo, mchana leo, katakata, katakata hizo maroho, lazima ziachilie, lazima ziachilie mazopapayata, lazima ziachilie, lazima zitoke, lazima ziende, ziachilie maisha yako kwa jina la Yesu. Sema kabila Yuda, Baba mwenye uwezo, Baba mwenye nguvu, jidhihirishe, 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 toka, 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 toka magonjwa unakatakata kwa shoka. Wewe ndio shoka la Bwana, inua shoka, kata, kata, kata hizo maroho, kata hizo ngome, kata hizo mataifa yote, hizo falme zote iliyo kinyume na maisha yako, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata, kata kata. Inua sauti ya vita, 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 inua sauti ya vita. Hizo maroho lazima ziachilie, hizo maroho unakatakata hizo ngome, angusha ngome zote, maroho zote za delay, maroho za delay, maroho za delay, maroho za delay, maroho za delay inakwamisha maisha yetu kuchelewa. Tunakataa kuchelewa, maisha yetu haitachelewa, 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 baraka zetu haitachelewa. Mazoma maeta wazeketa nazoplata maselegeda matamazeta kaprazieta mandomashia masapakata eprozoketa malotaza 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 masata mazanda mayota zika mazoma maeta. Asante Yesu, asante Jehova, wanatenda mambo ya ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu, hakuna kama wewe. We glorify you God, we give you praise.
How powerful is your